Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha alla ilaha
aya alla ilaha illa Allah.
illa Allah wa ashhadu
Ashhadu
anna Muhammadan Muhammad
anna Muhammad
mu mi mame Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nikubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hapana anayefaa kwa ukweli itakuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nashuhudia ya kwamba hakika ya Muhammad
Nashuhudia ya kwamba hakika Muhammad
ni mja
ya moja
na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na mtume.
Yes.
Yes, hapo kuna ubishi.
Si.
Asante. Mpe sasa endelee. Aha. Aliposema Nabii Isa, twende
Kuwaambia Mayahudi,
tena maneno hayo yanaambiwa Mayahudi,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
enyi wana wa Israeli, mpe sasa. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ameteremsha Qur'ani ikatoka katika kinywa twahara, kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, kuna ukumbusho tunakumbushwa maneno aliyosema Nabii Isa ibn Maryam akiwaambia Wayahudi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hiyo ni Qur'ani, si ni kweli?
Yes.
Imepatia?
Kupatia ni kufanya.
Kupatia ni kufanyaje?
Yeah.
Iko sawa Qur'ani?
Kulingana vile imesema si ni hivyo.
Sio si ni hivyo, iko sawa?
Yeah.
Iko sawa.
Yes.
Kumbe Mungu amemleta Isa duniani akampa cheo gani?
Cheo.
Nafasi gani?
Biblia inasema
Mimi siko kwa Biblia na sijaingia huko.
uko kwa Quran.
Ndio
So nijibu kulingana na Quran.
vile Qur'ani imesema, hata kama huamini mtume.
Mtume. Yes.
Asante. Kumbe Qur'ani inamtambua Isa kama nani?
Mtume.
Asante. Unakubali hilo?
Z.
Haukubali kwamba Yesu ni mtume, sio?
Yep.
Asante. Cheo chake ni gani?
Cheo imeandikwa kwa Philippians, wa Filipi.
Wafilipi. Haya, twende Wafilipi ngapi ngapi?
Wa Filipi 2 hapo chini tu tutaangalia.
2 chini.
Yeah.
Ha. Chini? Chini ya 2 ama chini ya ngapi?
Najua tu hapa sahi sahi.
Haya, hebu sasa tuitafute ama tumpe mwingine ukiwa unafanya research yako.
Ah.
Haya, Wafilipi 2 chini. Hiyo mimi sijaisikia.
Something new.
Kwamba chini, yani kwenye Wafilipi 2 halafu kuna chini. Chini ya Wafilipi ama chini ya 2? Chini ya 2.
Yeah.
Haya, chini ya 2 kwa Wafilipi. Sasa ikiwa Mungu kasema aliyeziumba mbingu na ardhi, Rama umepata ama anatafuta? Basi maiki ichukue Rama.
Kwa
Kama Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kasema kwamba mimi ndio nimemteremsha Isa ndani ya ardhi hii, ako na cheo cha utume. Jamaa anasema si hiyo, sikubali. Sasa anaotafuta watu. Ukisema Wafilipi bi maana unazungumzia watu, umepata sio?
haya, ndio hiyo, ndio hiyo. Yeah.
Sasa tuangalie kati ya kauli ya Mungu na kauli ya Wafilipi, ipi tutashika? Mpe huyo. Wafilipi ni watu Wakikuyu, Wakamba, Wameru, Wafilipi, wa Galatia. Hasa kati ya Mungu na Wafilipi utachukua gani katika hizi? Soma ngapi ngapi?
2:9.
2:9 Wafilipi. Nafasi ya Yesu ndani ya dunia hii tunaishi, Mungu kamleta kwa nafasi gani? Twende.
Kwa hiyo tena Mungu
Aha. Ndio.
Alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Asante. Ehe, na ndio hiyo, mpe kwa jina la nani?
Ya Yesu. Pigwe.
Asante. Tunachozungumzia sisi ni majina ya watu ama nafasi zao walizopewa na Mungu.
Nafasi Yesu.
Ako nayo aliyepewa na Mungu ndani ya hii dunia.
Aya basi.
Nimetoa aya ya Qur'ani, nisikilize vizuri.
Aya. Mathayo basi.
Hebu tuende vizuri. Nimetoa aya ya Qur'ani, Mungu akasema Yesu nafasi yake gani ndani ya dunia?
Kwa Quran. Mtume.
Wewe si ulikataa?
Correct.
Ukaja ukasema wewe unaijua nafasi ya Yesu.
Yes.
Ukatoa andiko kila goti lifanyeje?
Ipigwe.
Tena jina lake ni kubwa kuliko majina.
Yote.
Hapa tunaangalia majina ama nafasi za watu.
Tunaangalia Yesu. Jina ya Yesu ni
Jina sijauliza. Tena jina lenyewe liko na herufi 4.
hata nikupe
Hebu ngoja kwanza. Kuna mambo mnakuja kuyachomeka chomeka.
All right.
Eti ni jina kubwa kupita majina yote. Sio kweli.
Yes.
Jina limebeba herufi 4 tu.
Yes.
Yesu ni herufi ngapi?
4.
Na jina langu mimi naitwa Idris Shemnolwa. Ipi kubwa?
What? In terms of letter ama size?
Haya.
Ni yako.
Sijui size. Size, twende kwa size. Nafasi ya Yesu ndani ya dunia hii ni gani?
Mathayo 28
28.
17 hadi 19.
Kabla hujaachia maiki, inatafutwa na mwalimu wangu.
All right.
Nataka watu watuelewe tunakokwenda.
Yes.
Tunatafuta nafasi ya nani?
Yes.
Aliyepewa na nani?
Mungu.
Asante.
Yeah.
Ile andiko lililotoa la kwanza, lile linataja jina, sio nini?
Jina ya Yesu.
Sio nafasi yake.
No, inasema Yesu amepewa jina kubwa kuliko jina zingine za dunia. So yes.
Kapewa jina, sio nafasi.
Of course,
Kwa hiyo ile ya kwanza tuiache kando, ile imeingia maji, sio?
All right.
Sasa tunahama tunaitafuta ingine.
Hapana. No, yeye haijaingia maji, ni venye hujaelewa.
Mimi nataka tuelewane. Tunachotafuta ni nafasi ya Yesu.
All right.
Kwa mujibu wa Mungu, Yesu kampa nafasi gani?
Haya.
Andiko lililotoa kwanza linazungumzia majina, sio?
All right.
Na swali letu halikuwa kwa majina. Ndio maana hata usikuuliza jina lako na mimi hujaniuliza langu, kwa sababu mada yetu sio majina.
All right. All right.
Tunaitafuta nafasi ya nani?
Yes.
Aliyepewa na nani?
Mungu.
Andiko la kwanza uliotoa linataja nini?
Inataja Yesu na jina lake.
Na jina lake. Hiyo sio mada yetu, sio? Sasa unarudi ya pili ya kuwathibitishia watu nafasi ya Yesu aliyopewa na nani?
Mungu.
Mpe huyo. Ngapi ngapi? Mimi mpaka nieleweke. Kwenda kibubusa bubusa hamna, mpaka ieleweke. Ngapi?
Mathayo 28:17.
28:17 Mathayo.
Nao walipomuona walimsujudia,
Aha. Nao walipomuona walimsujudia.
lakini baadhi yao waliona shaka.
Twende.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Akafanyeje? Amefanyeje? Nini? Duniani. Twende.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha. Mkiwafanyeje? 1, 2, 3, na imefika mwisho. Mpe. Ndio hiyo nafasi ya nani hapa duniani aliyepewa na nani?
Yes. Yes. Na mbinguni. Mungu
Ipi nafasi yake kwa mujibu wa andiko uliotoa?
amepewa all authority. Nafasi yake ni nafasi ya juu kabisa duniani na mbinguni.
Kapewa nafasi gani? Ako na cheo gani?
No, sasa yeah, he's the Lord of heavens and
Hapo mpe huyo sasa. Twende sasa kielimu. Sawa eh? Hebu kitabu cha Mathayo hiyo aliyotoa 15:24. Twende kielimu, wacha kubambanya bambanya.
Inasema, akajibu akasema,
Aha. Hebu mpe kwanza. Kuna yule anajibu hapo, unaweza mjua ni nani ama tuanzie juu?
tuanze juu.
Hebu anza 21. Anza 21.
Yesu akaondoka huko.
Mpe nani huyo?
Yesu akaondoka.
Asante sana. Nenda 24 sasa. Twende sasa, inasemaje?
Unaruka.
Tusiruke sio?
21 unaenda 24.
Sawa, mpe. Mimi nitaka tushike mahali maneno ya nane. Sasa kama unataka full twende. Inasemaje?
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Twende. Ehe.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Nini? Twende baba.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, muache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Twende. Ehe. Asante.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu, mpe sasa. Nani anajibu hapo kaka? Ongea na mike.
Yes.
Kwa hiyo tunatarajia majibu yatakayotoka hapo. Mpe mike. Nataka tusikimbiane mbele. Majibu yatakayotoka hapo yanatoka mdomoni mwa nani?
Yes.
Na ikiwa Yesu atajibu, tutakubaliana na majibu yake ama tutabishana?
Yes. Yes. Z.
Z. Mpe sasa, kama ni Z, twende sasa. Ehe.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, ndio. Ehe. Mpe sasa. Yesu kwa mujibu wa andiko hilo kapata cheo, sio?
Correct.
Cheo gani?
No. Kapati hiyo si cheo.
Sio cheo, sio mtume, sio mtume.
Hiyo ni purpose. Z. What is anaongelelea hapo?
Rudia tena andiko kwa faida ya wengine.
Sababu
Rudia andiko 24 hiyo.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe, Israeli. Mpe. Yesu kapokea ujumbe kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Na kapewa utume kwa watu gani?
Israel.
Kwa hiyo Yesu cheo chake ni gani?
What do you mean?
Hajui. Mpe tena.
Z. No.
Sawa.
Nikuulize swali.
Uliza.
Unaamini Matthew 15 hii verse size?
Sikasema si lazima niamini.
Haya. Sasa unaamini bado Matthew 28? Sasa kama uamini Matthew 28, you have no reason to amini Matthew.
Kwa mujibu wa andiko tulilotoa la 15, maneno yanatoka mdomoni kwa nani?
Yes. Kwa Yesu.
Na yale mengine yanatoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Inna lillahi. Mpe sasa huyo. Mpe tena. Kitabu cha Ibrania 3:1. Kataa hiyo. 3:1 Ibrania. Yaani jamaa zetu wanakuwa ungwana sana kwa kuikataa Biblia. Kuna cheo huyu anachojua cha Yesu, kumpa cheo cha utume alichopewa na Mungu, anaona ni kumdhalilisha Yesu. Sikiliza hiyo inasemaje?
Waibrania 3:1.
3:1. Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu.
Kwa hiyo ndugu watakatifu, safi, mpe wamtafakari nani?
Mtume na kuhani mkuu.
Unamjua yeye?
Yes.
Nani huyo?
Yes.
Yesu ni nani?
Mtume na mkuhani mkuu.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Mpe amalize usikie raha we.
Umeelewa?
Twende sasa. Ehe.
Mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu.
Ndio. Safi kabisa. Mpe nani?
Yesu, Yesu.
Mpe tena. Kumbe Yesu ako na cheo alichopewa na nani?
Na Mungu.
Cheo gani kwa mujibu wa andiko hilo?
Mtume,
Kulingana na hiyo, okay, mtume na mkuhani mkuu.
Unakubali hiyo?
100%.
Kumbe Yesu ni nani?
Mtume
Nafasi aliyopewa na nani?
na Mungu.
Kumbe Mungu amemleta nani?
Yes.
Akampa nafasi gani?
mtume
Mtume.
Kwa watu gani?
wana Israeli.
So this is the question now. Do you want to be selective with the Bible or you want to do no, chill.
Bwana,
Hata kwa Kiswahili unataka kuchagua neno ya kuamini ama unaamini the whole thing?
hebu tuende vizuri. Mimi kuna jambo inatakiwa ulifanye.
Yes. All right.
22:9 kitabu cha Ufunuo. Lifanye hilo. Ikiwa unaniambia nachagua, kuna jambo na liangalie vizuri hilo. 22:9 Ufunuo.
Inasema mwalimu, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Twende. Ehe. Ndio. Teremka. Asante. Twende. Ehe. Mpe. Kumbe watu wanatakiwa wafanyeje?
Washike hapo.
Washike maneno ya kitabu gani?
Hiki.
Wewe unachagua baadhi ya maandiko ya Biblia.
Z.
Wewe huyachagui, mimi nachagua.
Naamini yote. Naamini yote.
Wewe unaamini yote.
Yes.
Kwa hiyo kwa andiko alilosema hapo kwamba Yesu ni nafasi yake ni
Verse tumesoma zote ama moja?
Hii moja ya mwisho.
Hiyo ya Hebrews. Mtume na kuhani mkuu.
Tubishane ama tukubaliane na hilo?
Hapo hatubishani.
Tumetoka hapo.
Correct.
Asante sana.
So twende kwa Matthew now.
Hebu subiri kidogo. Hebu tusubiri kidogo. Huko tumetoka. Tusiingie.
Tunakubaliana ama tukubaliani? Yesu ampewa nafasi.
Tumekubaliana kwamba Yesu nafasi aliyopewa na Mungu ni cheo gani?
All authorities, all authorities.
Cheo gani? Cheo gani?
Cheo cha lordship juu inatoka kwa Kiswahili.
Hebu mpe kwanza wewe dada kwanza. Yani wewe tumekubaliana.
Usikuwe selective.
Kama kuna siku tumekubaliana ni leo. Sasa unataka tuanze ubishi tena. Mpe wewe dada kwanza.
Hamjakubali.
Dada, amani ya Mungu iwe pamoja nao. Hebu wakumbushe jina tena. Umesema unaitwa nani? Susan. Mimi neno lako moja tu la kusema Bwana akiwa tayari kusilimu na wewe, neno moja tu. Hilo huwa nakaa nalo. Umesema je, Bwana akikubali tu kuwa Muislamu na wewe unafanyeje? Susan, ama kuna mabadiliko leo usiku mliyafanya? Hebu ongea na maiki. Kama kuna mabadiliko nasema tu kwamba usiku wa leo kulikuwa na mabadiliko. Hakuna mabadiliko? Hakuna. Kwa hiyo Bwana ndio anakuwekea jamu, sio? Susan, mbona leo hutaki kuongea? Yaani Bwana akikubali tu na wewe unakuwa Muislamu, sio? Hebu ongea na maiki nisikie raha mimi. Asante. Kwa hiyo jamaa ndio anakuwekea jamu tu. Akikubali tu basi. Sasa kuna siku Susan utakuja kumlaumu huyo, mpe huyo 15:1 Qur'an. Kuna siku utakuja kumlaumu endapo ataendelea kukuwekea hiyo jamu. Msikilize Mungu anasemaje, 15:1 kitabu cha Qur'ani. Harakisha mwanangu.
Iko hapo mwalimu, 15:1.
Inasemaje 15:1? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mashallah tuko wengi, vilemba na viona. Vilemba na viona. Waislamu, Waislamu, Waislamu. Mashallah tuko wengi. Kaka mbona unyoshi? Bana mbona mnanyosha mwisho? Mbona unanitia mashaka? Sheikh wakitajwa Waislamu nyosha mkono kabisa. Sisi ndio wenye pepo bana. Pepo ni hawa jamaa. Hao si wako na yao Uhuru Park hapa. Ardhi pia yetu. Hawa wako na yao hapa Uhuru Park. Tunawaingiliaga. Sisi tuko kando na hiyo. Sisi tuna yetu. Soma aya ya Qur'ani inasemaje?
Alif Lam Ra.
Twende.
Hizi ni aya za kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na zikadhihirishwa kwa vizuri.
Ehe. Asante. Ndio. Ndio.
Mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi hapa kuna watu maalum Mungu anawapa sifa zao. Sasa mtu ajiepushe na hiyo sifa. Hiyo sifa ni sifa ambayo si nzuri, japo kuna wengine wanaipigia makofi. Waliokufuru sio sifa nzuri. Mungu anasema mara nyingi waliokufuru, ndio. Endelea.
watatamani huko motoni,
Wakiwa motoni, waliokufuru watakuwa na tamaa nini?
lau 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 wangalikuwa Waislamu miskini wa.
Leo ehe, too late, too late. Mpe dadangu asikilize, ama dada utahama hapo ukalie ile kitu ingine kama, lakini hutokuwa na wivu utahamia pale kama hutokuwa na wivu. Ama bwana ndio bwana kidogo tu dakika 5. Jamani, huyu ni mtu na bibi yake, sio? Ehe, tusitoe macho sana, macho zisiwe kubwa kubwa, tupunguze. Huyo ni bibi ya wenyewe, safi kabisa. Ehe, dada yangu umesikia aya ya Qur'ani? Ulisikia? Hebu ongea na maiki. Kuna watu wana sifa gani hapo? Ha? Eh? Arudie tena, rudia tena Rama. Kwake mwanadada huyu tunarudia hata mara 50, bora tuelewe. Inasemaje?
Mara nyingi wale waliokufuru
Ehe. Mpe sasa. Kuna watu wamefanyeje? Unawajua hao? Bado hujawajua? We 64:2. 62:2 ama 64:2 Qur'an. Ha! 64, lakini hiyo tunapigaga jioni sana. Zikibaki dakika 5 kuadhiniwa. Ama Shezaka unasemaje? Ah, Shezaka toa maoni. Hii inakuaga jioni sana. Zikibaki dakika 2. Tuiache kwanza. Anasema Shezaka tuiache kwanza. Hiyo tutapiga baadaye. Dada anasema waliokufuru hawajui.
Kuna watu dada wanamfanya Yesu kuwa Mungu. Kwanza ukimsikia mtu wa namna hiyo, mwekee hapo tiki kwamba ndio hao. Umesikia dadangu? Ukisikia mtu anasema Yesu ni Mungu, kwanza huyo mwekee hilo, ako na fungu lake. Ukisikia mtu akisema Yesu ni mtoto wa Mungu, ndio hao tu waliokufuru. Si wewe husemi Yesu ni Mungu? Ama unasemaga hata wewe? Hebu ongea na maiki. Wewe unasemaga hivyo? Hebu mpe bwana yake kwanza. Tuanzie jikoni ndio twende. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe nawe pia.
Asante sana, nafurahi sana kukuona.
Nashukuru pia.
Asante sana. Hali yako lakini?
Niko sawa, labda wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru sana kwa neema aliyonipa Mwenyezi Mungu, kwanza kuwa Muislamu.
Hata mimi pia.
Hiyo kwanza namrudishia shukurani Mwenyezi Mungu. Hebu mpe dada yetu pia kiti aliyoingia saa hizi. Aliyoingia saa hizi pia mpe kiti. Waislamu kuna vijana.
Sawa, hata ndio hii anaweza kuchukua hiyo.
Hiyo yako usitoke. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake, Allah ajalie labda leo iwe siku yako ya mwisho ya kwenda kanisa, kesho ama baadaye uingie msikitini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hata mimi namshukuru Mungu kwa yote amenitendea.
Kwa hilo sio? Na sisi asante Sheikh Salim yupo. Hiyo sasa thawabu hizo Sheikh Salim atachukua. Hebu lete swali la leo kakangu.
Mwalimu, last week nikiwa hapa ulisoma kitabu fulani ya John, Matthew 11:29.
Ndio. Ukiwa hapa
Nataka arudie.
Airudie. Yaani nilikupa kazi ya wiki mzima. Wiki mzima andiko hili moja tu, ukaenda ukawauliza mabishop na wachungaji na wakakwambia, leo sasa ndio umepata majibu ndani ya wiki mzima. Hebu soma andiko hilo.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, kisha mafundisho muyachukue kwangu, kwa kuwa yeye Yesu
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
haya mpe. Ndio hiyo
Iko sawa vile ulisema, lakini kuna mambo ulisema hata mimi nikakupea First John 7 ukasoma 2.
ikakupatia kazi.
Mali inasema nafaa kuwa na mke mmoja, na wewe ukaniambia nafaa kujifunza kwa Yesu kwa sababu Yesu hakuoa. Lakini nimefanya utafiti, hata ulisoma Korani pia ukasema Muhammad ameruhusu ama Korani inaruhusu uoe mke wa kwanza, wa pili, wa tatu ama wa nne tu, usipitishe.
Sio wa kwanza, wa pili, wa tatu. Qur'ani imeanza na wawili.
Imeanza na wawili, si lazima kuwe wa kwanza, lazima kuwe wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne.
Na wewe uko na moja. Sio lazima.
Sawa, unaweza anza na mbili
Hiyo lazima wewe ndio unaweka. Unaanza na mbili, lakini inaangaliwa afya yako pia.
ukiendelea
Kama vile mimi nakuona, wewe baki kwanza na moja.
mpaka ufike. Ndio nasema
Hebu Sheikh Salim njoo. Wewe kwanza baki na wewe kwanza baki na vile ninakuona, tulia hapo hapo.
nataka sawa. Huyo mwalimu ako sawa, nyinyi wote mko sawa, hata yeye anaweza nijibu, hata yeye ni mwalimu wangu.
Huyu sio? Lakini mimi nikimuona huyu sistahili kulegeza kamba za viatu vyako. Wabillahi tawfik.
Hata mimi na sasa.
Yani dogo ni chomoka eh? Ni kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa ba'd. Tunamshukuru Allah, ni Ijumaa ya tatu katika mwezi wa Shawwal. Na alivyosema mwalimu wangu Idrisa ni kweli. Katika walimu wanaweza kukupa historia ya dawa Kenya hii, namna ilianza na matatizo tuliyopitia. Na walimu waliobaki wachache sana wa zamani, wachache sana tumebaki, wengi wamekufa. Hawa waliyekuja ni vijana wamekuja nyuma, wakakuta tunaendesha hii dawa kwa mazingira magumu mpaka tukafika hapo tulipofika. Lakini mara nyingi watu hawataki kuangalia historia ya dawa na heshima hii. Lakini heshima Waswahili wanasema sio utumwa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno alizungumza katika Qur'ani, maneno makubwa mazito. Waliotanguliwa lazima wapewe nafasi, waheshimiwe. Huwezi kulinganisha Muhajiruna na Ansar. Muhajiruna hali yao ni kubwa, wameupata Uislamu katika hali ngumu. Mtume anafika Madina, watu ni nyororo, wamesilimu, hakuna upinzani mkubwa. Huwezi walinganisha Ansar ukawalinganisha na watu Muhajirina. Mwenyezi Mungu amesema Muhajirina daraja yao ni kubwa, wako mbele na hawawezi kufanana.
Katika kazi ya dawa kadhalika hatuwezi kufanana. Wengi walio mnaona wanashika hapa, wengine tumewasilimisha, wengine tumewafundisha, wengine tumewapa maiki. Ni watu katika miongoni mwa watu wa zamani, wakati dawa zinafanywa Jeevanjee na town na wapi na sehemu mbalimbali. Waliobaki naweza kukupa hawafiki watu tano waliobaki watu wa zamani katika kazi ya dawa. Wengi wamekufa, kina Said Ali Ino marehemu, Allah mrehemu, alikuwa mwalimu wetu. Kina Atanasi, kina Hamisi wa Machai, Haruna Odundo. Sheikh Ibrahim kila siku mnamwambianga alikuwa ni mwanafunzi wa Haruna Odundo. Haruna Odundo tumeanza nao dawa Jeevanjee. Wanaweza kukupa historia, lakini sasa hivi hayupo, ameenda zake mbele ya haki. Heshima ni kitu muhimu, lakini ukikuta mtu amheshimu mwalimu wake au shekhe wake, huyu ukimwangalia kabisa ana matatizo. Nisizungumze hiyo lugha. Haya, nani anataka kusilimu? Nani alikuwa anataka kusilimu? Acha nisilimishe, sitaki kuchelewesha nikaja nikapata. Nani anataka kusilimu? Ama dada? Nani anataka kusilimu? Dada yangu habari? Ama na swali? Dada yangu habari?
Nzuri.
Ni binti yangu, sio hata dada yangu. Unaitwa nani?
Juliet.
Juliet. Juliet, unasemaje? Una swali ama umekuja kuwa Muislamu?
Nataka kuwe Mwislamu.
Unataka kuwa Muislamu eh? Hebu ongea vizuri, unataka?
Kuwe Mwislamu.
Unataka kuwa Muislamu. Muislamu takbir. Dada yangu, umelazimishwa au umependa ama umeambiwa ukiwa Muislamu utapewa kitu? Ama tu ni wewe umependa au kuna sababu gani? Lazima kuna sababu. Maana kuna mara nyingi watu sema umewapea watu pesa, wanawaleta. Wewe endelea kusema tu. Kama jana ni ya mamako mwambie si tusiingie. Lakini kama hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu leo wanasilimu, wanaenda wanasoma, watu wazuri. Wewe utashangaza sana. Mtu anaongea tu maneno hana ilmu. Na ujue hiyo maneno anaongea mdomo, masikio, macho, itakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Watu wengine, kuna watu washenzi, sijui washenzi wa wapi. Ye mtu ako huko anakunywa kahawa zake, mwingine hata mlevi wa miraa. Anasema wale wanapea watu pesa. La haula wala. Sasa huyo amesilimu, wale walikuwa mnajua pale day to day mahali iko. Alipewa pesa ngapi? Na leo kazi anaifanya. Ramadhan Kuri anamuonanga hapa. Tulikuwa hapa kwa chief. Amesilimu. Nawaambianga siku zote kuna mwalimu profesa wa Andalus hii ya Sheikh Osman inaitwaje university? Rafa University. Anaitwa Hussein ndio hapo. Amesilimu hapa kwa 2004. Leo ni mwalimu, ni profesa. Mimi na wewe hatuwezi hata kuvichukua viatu yake. Elimu aliyokuwa nayo. Alipewa pesa gani? Na wengine wengi shekhe, watu wameenda kusoma Madina, wengine wameenda kusoma Sudan. Leo ni watu wazuri tunawaona, wengine wamekuwa maustadhi, wengine mashekhe, wengine waadhini wa misikiti. Allahu akbar. Siku moja tulienda pale Kericho hii muda ya nyuma. Yule kijana mwapo sauti mzuri sana. Aulize shekhe, unanijua? Shekhe, wewe umenisilimisha. Muadhini wa msikiti shekhe. Imamu shekhe. Alikuanga hapa. Mtu tumesilimisha alikuanga imamu wa Hurlingham kabla haijajengwa hii msikiti ambaye sasa hivi ni msikiti mpya hii. Shekhe, kazi watu wanafanya, wewe unaenda tu. Unaenda kushindana na watu ambaye hautofikana na wao siku ya kiyama. Huenda kama nia yetu itakuwa ni ikhlasi, hii dawa tunafanya lillahi taala, sisi tunakwenda kushindana na mitume na manabii. Huko ndio tunakwenda kushindana nao, sio mtu kama wewe. Sababu kazi tumeichukua ya kwao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu atakufa na atafufuliwa kwa yale anayapenda, kwa yale anayapenda kufanya. Kama watu wa Manchester United jana mlishinda ngapi? Jamani msinini, mlishinda ngapi? 5-1. Mmeenda? Bwana, kidogo walikuwa wananyanyasa EPL, sasa hii Euro Champions European. Chaka, kwa nini unajua nimejua? Nimetoka hapa nimechelewa. Nikifika nyumbani mahali naishi, ploti hakuna hata parking. Nikauliza nini? Jamaa sema wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza. Turudi nyuma, sisi tunaenda kuwatch mpira. Nikauliza kwani leo kuna mpira? Miskini mimi. Akasema, nikawauliza gani wakanificha. Nikaenda kwa nyumba nikauliza kijana wangu, kwani leo kuna mechi? Akaniambia ni timu gani? Manchester. Nikajua inna lillahi. Na kijana wangu ule mliona ako hapa kwa mtu anasoma hapa Jamhuri High. Nikamuuliza, ndio watu wanajua kucheza cheza na maremote. Na sisi tushakuisha cheka, ni analog. Haya dada yangu, usizungumze sana, pole. Kwa hivyo umependa mwenyewe, si ndio?
Eh.
Na uko tayari kushika Uislamu, uko tayari kufuata Uislamu, kwa sababu Uislamu ukiamua kusilimu na vile vile unaamua kupenda na kufuata Uislamu, angalau ukapata tayari mafundisho ya kukusaidia katika kusali, kufunga, Kutawadha, kujua hiyo la ilaha illa Allah maana yake nini.
Eh. Yes.
Sawa sawa, Juliet.
Yes.
Ashika microphone na mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto hivi, angalia left. Aya, ninyoshee hii kidole alafu rudie maneno nitakayosema. Nyoshee hii kidole. Weka mic kwa mdomo. Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha alla ilaha
aya alla ilaha illa Allah.
illa Allah wa ashhadu
Ashhadu
anna Muhammadan Muhammad
hana mada Muhammad
mu mi mame Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nikubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hapana anayefaa kwa kweli itakuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nashuhudia ya kwamba hakika ya Muhammad
Nashuhudia ya kwamba hakika Muhammad
ni mja
ya muja
na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na mtume.
Waislamu takbir. Kwa maneno hayo mawili, dada yangu Shaku, hakuna ubatizo, hakuna registration fee, na kuanzia hapo tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wetu wa Kiislamu. Hao wengine wote unasikia sijui Pasaka leo Yesu alikufa. Hii ni kutafuta kitu ya kukula. Hakuna ukweli, ni urongo. Pasaka sio kufa na kufuka kwa Bwana Yesu. Pasaka ni siku Musa aliokolewa kutoka kwa mikono ya Firauni, akavuka Red Sea, akawa anawapeleka wana wa Israeli Kanani. Hakuna kwa hata Yesu mwenyewe alisherehekea Pasaka. Sasa alisherehekea kufa na kufuka kwa nani? Sasa kitu yote unaona Wakristo wanafundisha, samahani kusema hivi, kitu yote Wakristo wanafundisha ni urongo, haiko kwa Biblia, haina mnasaba na Yesu, hakuna, ni urongo. Na hivi ndivyo wanavyotumia, na ni mafunzo yalianzia sio Yerusalemu wala sio Palestina, yalianzia Europe na Amerika, ndio baba ya Ukristo, mahali Yesu hajawahi kukanyaga wala hatujawahi kupata taarifa mtume gani kwa Biblia alitoka huko. Maybe Paulo, na Paulo si mtume. Paulo anasema alikuwa anatembea akaona mtu kwa jangwa akamwambia ni Yesu, alikuwa ni evangelist. Hiyo ni kesi nyingine. Dada yangu, kwa hayo maneno mawili unakuwa ni Muislamu, na kisha tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu, sio mwana wa Mungu. Hana sifa yote, ni kiumbe tu kama viumbe wengine. Hata Mariamu alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, alipomuuliza malaika, vipi nitapata mtoto na hakuna mwanaume aliyenishika? Mariamu akaambiwa na Mwenyezi Mungu, yakhluqu ma yashaa, Mwenyezi Mungu anaumba anapopenda. Kile unachokiona na usichokiona yote ni viumbe vya la ilaha. Hivi ndio sisi Waislamu tunaamini. Hii ndio misingi yetu mikubwa ya kujivunia. Lau hata ukituwekea AK47 hapa huwezi kututoa hapo. Kile unachokiona na usichokiona, unachokijua na usichokijua, vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mfano malaika hatuwaoni, hatuwajui, wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Mfano tunaambiwa majini wako, hatuwaoni, hatuwajui, lakini wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Upepo ambaye tunasikia unavuma umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Vyote unaviona fi samaa na fil ardhi, vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Allah anasemaje?